Maimartha ameendelea na hili sakata la jana la Abdukiba na ishu ya chipsi, Abdukiba kuagiza chipsi za shilingi 8,000 na kushindwa kumlipa mwenye chipsi, na baadaye ukatokea ugomvi na yule mwenye chipsi bwana kuwa amepasua gari ya Abdukiba. Sasa Maimartha ameweza kumpigia simu yule mwenye alikuwa anauza chipsi ambaye sasa alipasua kioo cha gari ya Abdukiba. Unaona bwana, ambapo Maimartha mazungumzo yake na huyo jamaa yalikuwa ni haya hapa.
Yaani Abdukiba hii mara ya pili.
Ehe.
Mara ya kwanza aliweza kununua chipsi kama gharama kama 15,000 hivi. Akalipa 5,000, ikabaki 10,000. Maana jirani tunamjua kwamba anajua njia ni hii moja, akipita atalipa.
Ndio.
Akaenda akapotezea, umeona, ikapita ni siku kadhaa zimepita tu, tushasamehe. Jana akaja tena kafungiwa, kapelekewa. Kwanza ameagiza, anapelekewa kama kuondoka na gari, kupita mbele gari ikatuma mafuta, akapaki gari pembeni. Kupaki gari pembeni, tukampelekea. Sasa tukujua kama ni mafuta, tukajua kama amepaki tu kawaida, tukampelekea chipsi. Sasa dogo amefika, anasubiria hela, umeona?
Ndio.
Mara mwambia naomba namba yako nikutumie hela. Tuma hela, hela ingi. Sasa tukauliza dogo vipi bana, dogo ndio yuko hapa mbele anahudumia. Tukamwita, "Oa Musili, njoo, shida ni nini?" Akasema jamaa anamshia hela lakini hela yenyewe haingii. Umeona? Sasa amekaa, kumbe hata hela yenyewe kwa hana, maskini Mungu, gari limezima mafuta, akapiga hela, akapiga simu nyumbani kwao. Kupiga simu nyumbani kwao kwamba aletewe nini hela akanunue mafuta. Akatwambiaje, umepiga simu huko kwamba nikitoa hela mafuta itakuja na hela yenu nyinyi ya chakula. Tukamwambia sawa. Tumekaa mara bodaboda huyo analeta mafuta kwenye kidungu. Kuletea mafuta kwenye kidungu, tumemfuata. Oa vipi? Akasema mimi sina hela. Tukamwambia wewe brother, hii mara ya pili tunakuangalia tu. Wewe ni tapeli. Akaanza akatoa kisu. Umeona? Akataka kutoa kisu, yule brother akaniambia wewe ondoka, hata nibaki naye maana tulikuwa wawili na mimi na brother wangu. Yule brother akabaki pale akawa anaongea naye. Kwa hiyo vipi? Akaambia basi kama vipi, chukua pikipiki nipate kwa nyuma, twende nyumbani nakupe hela.
Ndio.
Akamwambia sawa, akachukua bodaboda. Yeye yuko ndani ya gari anaenda.
Ndio.
Mbele akasimamisha gari. Umeona?
Ndio.
Kusimamisha gari akamwambiaje? Abdukiba akamwambia brother kwamba mimi huyo mtu nienda huko nyumbani hayupo. Umeona? Kwa hiyo naomba urudi. Yule brother akamwambia sasa arudi vipi bila hela, akamtolea kisu.
Kwa mara ya pili.
Kwa mara ya pili sasa hiyo akamtolea tena kisu. Yule bodaboda akamwambia wewe brother, tumpe hela yako jamaa ondoke.
Jamani.
Baada kumtolea kisu, brother akamwambia wewe mimi sitavunja gari hilo. Akamwambia vunja, na wewe mamako vunja kama unaweza. Akawa anamtukana. Wewe baba akachukua jiwe akafatua kwa nyuma kwenye kioo. Na picha zipo, akaenda akarudi hadi hapa, akaenda kituoni, akaenda polisi jamii. Polisi jamii wamekuja hapa, waliona hamna kesi, umeona? Wananchi walikuwa kikao mtaa mzima, hata ukija kesho ukioja wananchi wote wanajua hiyo. Hiyo simu. Anakuwa toa hela, hana hata shilingi. Toa hela basi, hana mia. Alikuwa na mwenzie ndio cha wake, kakaa, ndio wamepiga simu, dada Isaa ndio katumua hela 10,000. Ah, acha nielisho. Ah, sio maisha.
Je, kaka yake Alikiba yeye yukoje jamani?
Yeye Baraja Kiba anaga hizo hizo. Hata akipita kwa mtaani anashusha tu kioo, mkisalimia atasalimiana na nyinyi basi atapita. Hayupo hivyo kabisa. Yaani ipo fair kinoma.
Alikiba eh?
Yaani ipo fair kinyama. Na hiyo tunamkubali hapa mtaani.
So kama ambavyo tumetoka kusikiliza, huo ndo mkasa kwa upande wa muuza chips, kwa sababu kwa upande wa Abdukiba watu walianza kumtetea na nini na vitu kama hivyo. Sasa huyu muuza chips yeye bwana pia ameweza kuzungumza yake, japo kuna watu hata siku ya jana walikuwa wanasema Abdukiba amefanya makosa kuagiza chips alafu kutokuwa na pesa mfukoni. Sasa Maimartha baada ya kuwa amezungumza na huyo jamaa akaja akaandika kwamba aliyemuuzia chips Abdukiba amesema hiyo sio mara yake ya kwanza Abdukiba kutukopa mambo kwa ushahidi. Huyu muuza chips hana kaba kabisa. Anasema sauti ya muuza chipsi wa Abdukiba amesikika kwa mara ya kwanza kabisa. Anasema tumempigia Abdukiba hapatikani, Tunaendelea kumtafuta ili kusikia upande wake. Sasa maoni ya watu ni mengi hapa kwa Maimartha, ambapo huyu hapa anasema kila mtu anakopa, acheni kumzalilisha mtu kisa tu ana wadhifa. Hapana, mikopo ni vitu vya kawaida na akizurumu kuna polisi ndo watatuzi wa vitu kama hivyo, labda kiki hapo sawa. Huyu akaja akasema kwamba ndo ukope chakula kilichopikwa mzee. Anasema hiyo jau chakula hakikopwi bwana. Kwa sababu kwamba mkopo gani unachukua vitu vya watu ndo useme unakopa. Kama unakopa sema kabla kwamba kabla hajakufungia na sio mara ya kwanza. Mara ya kwanza alikopa akaenda jumla wakasamee. Ilikuwa ni 10,000, hakulipa, karudi tena anataka aondoke bila kulipa. Ingekuwa ni wewe ungekubali? Huyu anasema yani kweli kabla ya kula omba kwanza. Kuna siku kwamba kabla ya kula omba kwanza kuwa sina kitu kibinadamu, basi unapewa unakula. Kwa sababu kwamba unajua maana ya kukopa brother. Ushawahi kusikia mkopo wa kuchukua kama vile unalipa alafu unazingua kwenye kulipa? Mkopo huwa unatanguliwa na makubaliano kwamba nikopesha nitakulipa siku fulani, sio unaagiza ushatumia unazingua kwenye kulipa. Hiyo ni dhuluma. Alafu ni aibu mtu kama yeye kushindwa kulipa 8,000 na 10,000 ya chipsi. Huyu anasema nyie ndo mnaleta nuksi na kuwarudisha watu nyuma. Yaani unatoka kwako unaenda hotelini au kibanda chipsi kukopa msosi. Uko serious kweli wewe? Anasema kwamba mimi nakutimua na mapanga. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo wewe au ukikopa unakimbilia kutoa kisu. Wasanii wengi wanapenda kutumia umaarufu wao kupata unafuu wa maisha, na ukweli ni kwamba hela hawana. Huyu akasema pia kwamba akikopa shida halipi. Wewe ulikopeshwa una deni alafu unarudi pale pale kukopa tena na hautaki kudaiwa, unamtolea mtu kisu, manake nini? Kwa sababu kwamba yani mnapenda kuleta ujinga. Huyo Abdukiba anakosa hizo hela kweli za kumlipa, anajizalilisha mwenyewe. Shida ni kauli, kwamba shida ni kauli, shida sio kukopa au ukijua unataka kukopa eleza kabla ujala. Watu tukiuza tunapanga hesabu kwamba tushaingiza kiasi fulani. Sasa wewe mtu unakuja kukopa bila taarifa. Anasema kuwa hapo hata mimi sikubali. Huyu akaja akasema mkopo bila maelewano, yani uje kama mteja theni au ukishiba ndio useme kuwa huna hela. Haya bwana, so hapa watu wamezungumza kweli. Huyu akasema kwamba dada yangu alishawahi kuniambia wasanii wana maisha magumu sana, ila wanajikaza kulinda brandi, lakini choka mbaya leo ndo naamini. Kwa sababu kwamba dada yako akiwa kama kwenye maisha ya wasanii, kwamba dada yako akiwa kama kwenye maisha ya wasanii au kadanga nao. Kwamba dada yako akiwa kama kwenye maisha ya wasanii au kadanga nao sana. Huyu akaja akasema kwamba ila Maimartha. Kwa hiyo akasema kwamba leo Maimartha umepata ushirikiano mzuri sana. Huyu akaja akasema wanaleta ustaa kwenye biashara za watu, kitu ambacho sio poa. Hizo tabia, anasema kwamba hizo ndizo tabia zao. Kwa sababu kwamba yani wangempiga kisawasawa ustaa wao kwenye biashara za watu wapi na wapi. Huyu akaja akasema kuwa aibu kama unashindwa kulipa 15,000 utaweza kutoa hela ya mtunzo kweli? Huyu akaja akasema pia kwamba yaone hivyo hivyo maisha ya wasanii, hata magari ukikagua majina hayasomi yao, kwa sababu kwamba hawana maisha kabisa, au viumbe ni vile tu majina makubwa. Muuza chipsi hana kifua kabisa. Huyu akaja akasema uchumi mbaya, friji aligandishi. Huyu akaja akasema muuza chipsi kanyoka sana, Maimartha meno 32 yote nje. Huyu muongo bwana, kwa nature yetu Waswahili tunavo penda ushahidi, hawa wangemrekodi, ila hii ni uongo kabisa. Huyu akasema pia kwamba kilipo mbona zipo. Huyu akaja akasema kuwa ila maisha ya wasanii usiombe ujuane naye, anaombaomba kila muda mpaka kero. Huyu akaja akasema wana maisha magumu sana, hawaogope.
Huyu akaja akasema sema kaka yake ndiyo baili kinoma, jau sana, watu wake wengi wa karibu njaa kali. Huyu akaja akasema kujizalilisha tu, chips nazo ni kitu cha kukopa kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba rafu ni kitu cha kushindwa kulipa. Hapana aisee, hapo kuna shida pahala. Aibu za bei ya mchana, anasema unaishi na kaka huna pesa ya mafuta na pesa ya kula chipsi huna. Anasema kijana afanye kazi, hakunaga urithi wa kaka. Huyu akaja akasema sasa yote kayataka Alikiba, hataki kuwawezesha ndugu zake, aangalie mfano wa jirani yake. Huyu akaja akasema kwamba kwani jamaa kaimba nyimbo ngapi na Alikiba, awezeshwe vipi? Labda apewe mtaji wa biashara. Huyu akaja akasema kuwa Maimartha kwenye swala la umbea, basi upewe heshima yako tu mama.